Isha ugumu wa ligi, ukiwa nyumbani, ukiwa ugenini, matokeo popote unapata na matokeo popote unakosa.
Ya sisi tunashukuru kwamba mchezo umemalizika, japo haukumalizika vizuri kwa upande wetu, tofauti na matarajio yetu yalivyokuwa na namna tulivyokuwa tumejipanga na kujiandaa. Lakini unaweza ukajiandaa mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ambayo yanaweza yakakushangaza na yakashangaza na wengine pia wanaotazama. Tumepata nafasi nyingi za wazi, lakini vijana wamekosa umakini. Lakini pia wenzetu hata yale magoli waliotufunga, ukiyatazama namna yalivyoingia, unaona tu kwamba ni umakini ulikosekana kwa mabeki wetu. Sasa ni jambo ambalo benchi la ufundi Mwalimu Charles Boniface Mkwasa anatakiwa alitazame, aone udhaifu uko wapi na afanye nini ili kuifanya Ruvu Shooting ambayo Watanzania wanaiamini kwa ubora iendelee kufanya vizuri tofauti na matokeo haya yalivyokuwa. Mchezo wa leo tunaachana nao, tunakwenda sasa kujipanga kwa ajili ya michezo mitatu ijayo. Tunaenda kwa mafungu, tumekosa hii, lakini hii michezo mitatu ijayo ndiyo ambayo sasa tunakwenda kuipa uzito mkubwa kutupeleka kwenye mchezo wa nne ambao huo sasa ndio kipimo cha kuonesha kwamba Ruvu Shooting ina uwezo kiasi gani. Michezo mitatu inayoizungumza inamaanisha Mbeya City, Tanzania Prisons pamoja na Azam FC. Hii michezo mitatu inatupeleka kwenye mchezo dhidi ya Simba. Yaani hii michezo mitatu tunaiweka kama kipimo cha kutupeleka kwenye mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mwalimu sasa kuangalia wapi pamepungua, wapi pamelegea, afanye nini ili hii michezo mitatu tuperform vizuri, tupate matokeo chanya, twende tumalize mchezo wa nne ili Watanzania waendelee kuwa na imani kwamba hii kweli ndio Barcelona ya Bongo. Asanteni sana.